The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 24 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema udhihirisho wa wema wake. Udhihirisho wa wema wake. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura 10 mstari wa 10, tafasiri ya Amplified Classic. Neno la Mungu linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na maisha na kuyafurahia na kuwa nayo tele, yani kamili hata yafurike. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, Bwana Yesu alisema alikuja ili tuwe na maisha na kuyafurahia kikamilifu. Je, ufurahii kuhusu hilo? Aliishi na kufa na akafufuka ili kuhakikisha kwamba hakuna kitu cha kukurubuni usijue na kuishi katika mapenzi yake kamili kwa ajili yako. Wow. Katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, yeye alisema, mpenzi, nataka ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Haleluya. Katika mstari huu Mtume Yohana anaelezea kufanikiwa kamili kwa mwanadamu ambako kunajumuisha usitawi wa kiroho, mali na utimamu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Mungu anajua kwamba bila afya nzuri hauwezi kufurahia maisha ambayo alikupa. Ndiyo maana alitutuma kuponya wagonjwa. Uponyaji wa kiungu ni udhihirisho wa wema wake. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 inaimarisha zaidi ukweli huu, nayo inasema jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Mungu alimtuma Yesu, naye akazunguka huko na huko akitenda mema, akiwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Biblia inaonyesha kwamba alituagiza vivyo hivyo. Alisema katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 8, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepokea bure, toeni bure. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema Luka sura ya 9 mstari wa 2 inasema, ikirejelea wanafunzi, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Haleluya! Fikiria juu ya Petro na Yohana kwenye mlango wa hekalu uitwao Mzuri. Walikutana na mtu ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake, akiomba msaada. Biblia inasema Petro akasema, fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, mtu huyo ambaye hapo awali alikuwa hawezi kutembea aliponywa mara moja, naye akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana, akamsifu Mungu. Umati ukiwa umeshangazwa na uponyaji wa kimiujiza uliona udhihirisho wa wema wa Mungu ndani ya yule mtu aliyekuwa kilema hapo awali. Wao. Mungu hataki watu wawe wagonjwa. Mungu hataki watu wawe wadhaifu au waliovunjika. Ndio maana alitutuma kupeleka uponyaji kwa mataifa. Haleluya. Wow. Kuna ukili hapa utanifuatisha. Sema, ninatangaza kwamba shetani hana chochote ndani yangu, kwa kuwa ninatembea katika maisha ya juu ya ushindi na ya shangilizo daima katika Kristo Yesu. Mimi ni mshiriki wa asili ya kiungu na uzima ambao ni thabiti dhidi ya magonjwa katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, tutasoma Luka sura 20 mstari wa Luka sura 20 mstari wa 20 hadi mstari wa 21 na sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Luka sura 20 mstari wa 20 mpaka Luka sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 4, na waraka wa kwanza na Samuel wa kwanza sura 20 na mpaka sura 22. Na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili tutasoma Warumi sura ya 15 mstari wa 10 hadi wa 19 na Zaburi sura ya 129 hadi sura ya 130. Haleluya, umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.